Ni kisiwa kilichozungukwa na bahari, kimetenganishwa na Tanzania bara kwa mkondo wenye kina karibu na mita 1000. Ni kisiwa tajiri na chenye aina tofauti za matumbawe, pomboo na samaki. Takriban ya watu 200,000 wanategemea mkondo wa Pemba kwa maisha yao. Asilimia 80 ni wavuvi na wana elimu ya kina na ufahamu wa mazingira yao. Kutokana na maendeleo ya teknolojia ya uvuvi na ongezeko la idadi ya watu, rasilimali zimekuwa hafifu kwa ongezeko hilo, na watu wana njia chache sana mbadala kimaisha zaidi ya kwenda baharini. Katika miaka karibuni, wavuvi wameripoti kupata samaki wadogo kiukubwa na katika kiwango kidogo, na hivyo makazi ya samaki hao kuzidi kuvunjwa na kuharibiwa zaidi. Watu wanafahamu kuwa hatua mahsusi zinahitajika kuchukuliwa, ila wamepoteza matumaini kwa kuzisaidia familia zao. Shughuli za Mwambao Coastal Community Network ni kuzijengea uwezo jamii na kuzipa matumaini ya kusimamia maeneo yao endelevu kwa kupitia kamati zao za uvuvi. Ali Thani ni mratibu wa kitaifa wa Mwambao, anafanya kazi nao, hivyo kwa sasa wanafahamu fursa na mikakati iliyopo ili kuweza kuzisimamia sehemu zao za uvuvi. Shughuli moja iliyofanikiwa vizuri ni kwa kuyafunga maeneo madogo si zaidi ya thumni ya eneo la kuvulia kwa ajili ya uvuvi wa pweza na uvuvi mwingine kwa miezi 3. Hii imefanya kazi vizuri hasa hasa kwa pweza, kwani wanakuwa kwa haraka sana, wanaongezeka mara mbili ya ukubwa wao ndani ya wiki 6. Matokeo yake, wavuvi wanaona tofauti kubwa katika mavuno yao na matumbawe pia kuweza kurudi katika hali yake.
Because most of the people, they are coming to learn here in Kukuu. Even people from Tanzania mainland, they are coming here. People from Unguja, they are coming here to learn from Kukuu, what they are doing.
Ufadhili wa ZANSASP umewezesha Mwambao kufanya kazi na jamii nyingine nyingi na kuzifanya kuwa na ufahamu mpana wa shughuli zao kisheria katika uongozi wa uvuvi. Kwa kuweza kuelewa njia zilizopo, jamii zimeweza kuzitumia kamati zao za uvuvi kama ni kiungo baina ya serikali kuu na jamii yenyewe. Saif ni mfano bora wa umbali gani jamii ya Kukuu ilikotoka kwa kuwafungia pweza kama ni sehemu ya kuanzia kwa kuonyesha ari ya kuanzisha management nyingine.
Na kwa kuwa mimi niliona kwamba sio mbaya, kwa sababu mnapata kujua mambo mbalimbali, kujua kiwango cha samaki wanaovuliwa, lakini pia vile vile kujua kiwango cha pato la mtu mmoja mmoja. Kwa hivyo sio kazi mbaya. Hapo awali tunasema kwamba tukiangalia kipato cha mtu mmoja mmoja kilikuwa kidogo sio kizuri, lakini sasa baada ya kuanzisha masuala haya ya hifadhi na kufanya hizi kazi ambazo tunazifanya, tunaona kwamba kipato cha mtu mmoja mmoja kimeongezeka, lakini jamii kiujumla imefaidika baada ya kuanzishwa hii hifadhi, kwa sababu kuna miradi mbalimbali ya kimaendeleo ambayo tumeifanya.